Season. Taka tuangalie intro, beat na intro gani kali? Tuanze.
Tuko O block na makando kwa giza.
Kwa giza.
Wajumekula nare usiplay na stima. Tuko O block na makando kwa giza. Leo kuna boy analala kwa freezer.
Leo kuna boy analala kwa freezer.
Misiogopi smoke, misiogopi no. Ndako smoke kama Lord ya Canada.
I think any more of a, that's more of a. So guys, welcome to the beef season. Right now we all know I'm serving you what you already want. Buruklyn Boyz, Stima versus Toxic Lyrikali Dumpsite. So hii ni different vile tunaichambua. This is the best analyst utaipatana naye, mana boss, mana leader. When there's a beef and when there's two songs, we have to compare from inch to inch. So tunaanza compare ikianzia intro, how is the beat? And then tunaingia kwa chorus ama verse kulingana na venye. So utakuwa nachambua chorus, chorus, verse, verse, beat, beat. So sasa nataka uniambie up to hapo tu unafeelaje? Acha tucheze Dumpsite ya inaanzaje ya Toxic Lyrikali. Okay? We can also compare the beats venye ziko.
Boka Doba Mana D It again, again.
ABH Sound.
It's alright, ni mfupi ndo maana una look up to me.
Okay.
Ground tunajua vizuri buri kwangi east. Saka stage upak nduthi ndo come to beef. 1960 ndio real sick up Mavin. Transport yenyu nimepandisha kwa ngoshi. Ni wakupita tunajua ni mamoshi. Ati odi si wote tunajua nyinyi masoshi. Ni hadi ticha lazima tumge kopi. Kojolelea ngori.
So now I can get the difference. Buruklyn Boyz wao wameanzia na beat fulani na kuja ina pause kwa the video venye umeiona, and then on the other side venye wao wanakuja ni more of an intro. Ukisikiza intro ya hawa ya Toxic, now tuchambue the intro itself. So nataka tuende kuchambua the intro venye imeanza. Nilikuwa nataka kwanza usikie ndio tuiongelelee. Sikia. Easy beat. Easy beat. I'm sorry to say I'm liking this beat. Alafu venye inaanza tu wakiwa wametulia maboys, yani wabaya. 58 tunakuweka
Tuko O block na makando kwa giza.
kwa giza na stima.
Wajumekula nare usiplay na stima.
So hapa intro yao ukisikia already wako O block kwa giza. Unani get? Na hapa wanaambia kijana fulani asikanyage stima, which basically is Toxic Lyrikali. So ni kama wanamuon bado. It's like bado hawajamaliza. Mimi nikiangalia hapa, this is not a finishing game. Hii ni game ni kama inaanza, unaonesha kijana tulia. Chunga usikanyage cable. Chunga usikanyage cable. Na wako candle lighting. Ni kama kuna boy amenyuria nini? Hebu tuendelee kusikia.
Tuko O block na makando kwa giza.
Candles kwa giza, O block na
Leo kuna boy analala kwa freezer.
inamani bado hajadedi, atalala kwa freezer.
Misiogopi smoke, misiogopi no. Ndako smoke.
So their intro part, ukiangalia intro part yao ni naweza ipatia musicality. Kwanza wameanza kama wanaimba wao. Wako so easy, kwa beat so easy, and they are warning. So wao wame sound warning, bros kanyage stima, sit kwa O block na macandle, kuna boy dos kwa freezer. So it's like it's a warning. They are giving this young man a warning. What about intro ya Lyrikali? Alianza intro yake na ka nini, more of a verse, not a verse, ni intro but si verse, but ni kama I don't know tutaitaje, ni punch zinakuwaga sana sana. Nilikuwa nasikia Masika akianzaga na hiyo style.
Boka Doba Mana D
Sikia, sikia hiyo beat.
It again, again.
Ile ilikuwa so easy, pia iko easy kwa umbali.
ABH Sound.
It's alright, ni mfupi ndo maana una look up to me. Ground tunajua vizuri buri kwangi east.
So yeye ameanza number 1, kijana ni mdogo ndio na look up to me. So probably anajaribu kuonesha yako another level. Kijana bado wako huku chini wanamwangalia. Alafu amewaenjoy, amewaingilia, ameonyesha Buru kila mtu anajua ikwangi East. Buru ikwangi East sikuwa najua. Aha. Iko West. Ama Buru ni juu kuna kwa watu wako na tudo tudo na kaoa yuko East. East imaanishi shida anyway. Tuendelee.
Saka stage upak nduthi ndo come to beef.
Kuna wase nilikuwa nasikia kusema ni kama ameanza kwanza na ile design kama una okay, semi ni mchongoano but ni kama kwa umbali. Unasikia saka saka place ya kupark nduthi ndio come to beef. Hiyo ni kumuonesha bro uko chini, but anaongea ni style yake ya writing. Kuna venye inaitangwa.
1960 ndio real sikap mavin. Transport yenyu nimepandisha kwa ngoshi.
Also in short, Toxic aliingia hardness ya kwanza, aliwaingilia tu attack. Unaona wale wamemuona wamekuja wakiimba, wale ni B-boys wale, alafu yeye amekuja nini nini transport yenyu ndio nimepandisia kwa nini? Noma sana.
Ni wakupita tunajua ni mamoshi ati.
Okay, does that, I don't think that makes sense. Ni wakupita ni mamoshi. Okay, Buruklyn Boyz have been here for a while, but I like that.
Odi si wote tunajua nyinyi masoshi. Ni hadi ticha lazima tumnge kopi. Kojolelea ngori.
Najua Toxic anadhani amekopiwa because by the end of the day anasema awase wameona dancehall inachukua wakakopi hiyo wave, but all in all I don't buy that. Dancehall imekuwa ikitumika hapa na watu wengi sana, hata mimi mwenyewe najua, hata yeye anajua, and we thank God wanaonekana, wanajulikana, they are getting money kidogo from what they are doing, but dancehall has been here. It has been used by Mbogi Genje, it has been used by kina Matia Tia T 00, wase wengi wameitumia, so maybe aseme trap dancehall yeye ndio ameweza kutoka nayo sana hapa Kenya. Hakuna msee mwingine probably amefikia hiyo level yake na trap dancehall.
Chunga ni nani unaongelelea bold boy hadi kwa freezer na watokelezea dumpsite maasi kuna mali wataozea dumpsite.
Acha tusikie chorus yake. Dumpsite.
Kojolelea ngori chunga ni nani unaongelelea cold boy hadi kwa freezer na watokelezea dumpsite maasi kuna mali wataozea
Aha. Unamuonesha hadi kwa hiyo cold freezer anawatokelezea. Noma. I like this. Let me feel it.
dumpsite. Tukudump vula na tuko on my side.
Ameenda kwa verse, so hatujasikia chorus. So chorus yawa na huyu gani kali? Okay, cause tunachambua lazima nikuwe somewhere guys. I think I'll go with the akina AJ. AJ's nini iko mi inanibamba sana akina nani Buruklyn Boyz, but still hapa ako sawa. Tunaenda chorus, chorus, verse, verse. Beat nadhani mi nitaenda na beat ya Buruklyn Boyz for this one. The other beat is still nice, it's good, but I wanna go with this beat. The intro nitaenda na Toxic Lyrikali. The intro ye alikam ameingia hard, wale walikam tu na musicality fulani, alafu walikam na style tu yao iko easy nini, it's a good one, so I'll give them the credit, but I think ni vita, lakini wao walikuwa na caution, so wacha tuone kama mbele huko mbele aliua. Hebu tusikie sasa AJ akiingiza vitu zake.
Kama load ya Canada. Hii ni Glock, misiogopi no. Ndako smoke kwa freezer.
Okay, AJ, aha,
Misiogopi smoke, misiogopi no. Ndako smoke kama load ya Canada. Hii ni Glock 19 na ni full clip.
full clip
Blena anadhani hii ni banana, tu Glock na zinafanana.
banana
Zishazoea kubeba lawama. Ground na rewatch kwenye na kanyaga. Nimeriet kinito umepagawa. Fly high, fly high, bila bila mabawa. Na koko high bado jua we ni walking dead.
ni King Dead.
Ningekuwa beef na mimi ningejinyuri instead.
Yeah. Madness. Tunachambua tu kila kitu vizuri. AJ hapo kwanza nimempatia 90. Uni boys mwenyewe, ushaona wale maboy wenyewe kama ni boxing tunaita smooth science. Yaani hakupigi kukupiga, wanakuguzaguza, wanakupiga tu na jab. Hawajakupigia ile right ingie, unaona? Jab. Jab jab, ametoka ametoka jab, anakumiza tu na jab because yo bro, ningekuwa wewe ningekuwa nimejinyuria. Hata kama una fly high, una walk dead. That is really mad. I like this.
Si spread rumors, miganji na spread. Success inani affect number uno simba tu ikweni badman. Hata sungura naishinda ujanja, si lazima nikutrace. Kichwa yako neka order, wakideliver na ikanja.
Ha! Si lazima ni kutrace hapa, ameonyesha vijana, unajua alionyesha na unaweza traceana kila saa. By the way, usema kutraceana ikwagi ubadman.
Kwanza unalingana na trace nani. Kuna wale watu unaweza trace yenyewe tujue ni badman, but kuna wale utatrace pia tuone hakuna kitu unafanya. But now amemuoneshaje, mimi hata sihitaji kukutrace. Kichwa yako inakuwa delivered, tunaikanja. Hiyo kichwa tunailipa. Bro. Hii ni noma sana. And then it goes on with the hook.
Na makando kwa giza.
Kwa giza. Kwa giza.
Maji yamekula nare usiplay na stima.
Usicheze na stima, watch usikanyage cable.
Tuko off block na makando kwa giza.
Ama boys no, noma, stima ni stima hii.
Leo kuna boy analala kwa freezer.
AJ, nimekupatia your flowers bro. Hapo kwa verse ulifanya poa. Soft punches hapo ulicheza scientifically eh. Hata uhitaji ati hiyo vurugu wewe. Una kichwa inakaa unaikanja. Noma sana. Boy, usione uko juu. Usione uko juu. You are walking dead. Yani tunajua umebakisha tu kidogo uanguke, career iishe if you don't understand it. But sasa kuna kijana pia pendi ujinga. Taka tuanzie kwa hiyo chorus vizuri, ukisikiliza akiingia kwa hiyo verse. Verse ilikuwa ni verse.
Unajua nini ngori chungani nani unaongelelea cold boy hadi kwa freezer na watokelezea dumpsite maasi kuna mali wataozea dumpsite tukudump vula na tuko on my side.
Tokelezea.
Unajua nini kuhusu kutafuta kusurvive kifagia na toja CBD nilikuwa na chai wangapi wamedunda ulizia Mike na Masai ndege ya London nimecrash into Jamaica dream kutoka block walibaki wakirenga msoka dajependana no murenga vuta mbegega fala na sepa mwenye
Wait, hapo I think ta pull up. Kuna vitu mob sijaget. I think this guy writes. Anaandika sana hadi. Sasa unajua naangalia ni war. Sasa nataka kusikia war inaingililia wapi pale.
kutafuta kusurvive kifagia na toja dumpsite maasi kuna mali wataozea dumpsite tukudump vula na tuko on my side.
Damn side.
Unajua nini kuhusu kutafuta kusurvive kifagia na toja CBD nilikuwa na chai
Oh, hapo najaribu kuonesha vijana wajui struggle ya kusurvive. I think anaonesha tu hivyo. Bado hajawatax, anaonesha nyinyi hamjui venye kuko mamori wake wao wakifagia na toja, I think wakitembea na hiyo uyoyo. Because matoja zao si unajua ni big, zile bag unit. Yeye alikuwa ana chai, alikuwa naiba, alikuwa mwizi. Which inaweza kuwa ni ukweli alikuwa na chai. But sasa yes, kitu poa ya kufanya, vijana msiibe. Alafu tuendelee.
wangapi wamedunda ulizia Mike na Masai ndege
Masai I think ni wale walikuwa wanaitangwa wase wakuu wase. Wanaitangwaje hao manini? Ama polisi wenye wanauanga watu. Hapa cameraman wangu ni bure kabisa, Timungiki. Hawa wanaitangwa bora na wasau jina. Masai ni mwingine alikuja akasumbua Mweki mbaya pia. Hawa wanauaga wale mahardcore kwa crime. Wanakuja na kupea fare uende home, usipoenda marisasi. So anaonesha mabeshte wake kadhaa ni kama waliuliwa. So I think hapo ana brag tu the fact that yeye ni mbad.
ya London nimecrash into Jamaica dream kutoka block walibaki
So ndege ya London, si unajua ni London boys eh? Wamekrashia Jamaica, wamefika kutumia hizi beats hapo sasa wamededi. Okay.
wakirenga msoka dajependana no murenga vuta mbegega fala na sepa mwenye atatoka mtiti wa kwanza ako na jegi juu ya wagon usundwe ndani ya begi tukiwa mategi mlikuwa mna trend mneti mkijifanya
Wakiwa madhegi walikuwa na trend mneti. Okay, me I don't advocate for kuiba, so here again I ain't feeling that.
mapedi mkisumbwana na mabedi so kojolelea ngori chunga ni nani unaongelelea cold boy hadi kwa freezer na watokelezea dumpsite maasi kuna mali wataozea
Hey, but chorus nilikuwa nimepea kina Eje, akina Buruklyn Boyz. Hii chorus pia ni mbaya. Hii chorus nimeanza kusikia ni mbaya.
dumpsite kojolelea ngori chunga ni nani unaongelelea cold boy hadi kwa freezer na watokelezea dumpsite maasi kuna mali wataozea.
Okay.
Sina worry wa kisa
Okay. That first verse, you tell me. Acha niachie hapa, acha nisikie verse. Verse ya AJ ilinibamba zaidi. Yake sijai get at then 100%. Sija feel ni kama kuna any war. Na feel tu ameonyesha vijana si rika yake, which again is a very nice style of attack. You don't have to brag, you don't have to show who you are. Kuonyesha tu vijana zile vitu niko nafanya, mimi nikizifanya nyinyi mko me relax. But now the art of war, I prefer hawa venye wanamuonesha una fly, wewe ni walking dead. The fact that AJ kuna mali alionyesha anatumia na kichwa inakam, anaikanja.
I like that. That is art of war. Hebu tusikie sasa Emright, hapa ndio shida ilianzanga.
Na leo unstoppable, awezi ni makan makabo.
Makan Makabol Game 90 El Matador ni walalo.
Game 90 El Matador ni Nurdin, aujajonga mini mwalalo. Maya David kona blue kwenye bangalo na buy Sprite, unaweza pull up na lean et zimemshika nika ako jing we all this gold nang'aa kama sling, utadunge hapa wezi fanya kitu na do dancehall ama piano kitu yote na do hizo kicks umevaa ni manamba 2 liza.
Oh. We is God na ngaka sling kila kitu. What? In I pull up from the start. Guy. So guys, I know, okay, I think uta realize one of the biggest difference between these two songs. Number one, Buruklyn Boyz, they are musical. Anu, umse ana rap akiimba, rap singing. Rap singing is the hardest thing. You know, you can play word play, you can write, but rap singing is for the big boys. You ni big league. And watu walikuja kujua kitu ana make gido sana hata jump down. Ndio unaonanga ngoma mingi za Vybz Kartel anaimba, ana sing, rap sing. Na kuga ni deadly sana. But sasa kuna kitu hapa nimeona pia yeye agenda hard on the other guy. Agenda hard. Tuacha tuchambue usikie.
Unstoppable, hawezi ni makan makabo. Game 90
So unstoppable. Anajaribu kuonyesha Toxic huwezi ni stop, unaona? Unmarkable, huwezi mark. Alafu game 90 hapa hakuna ati kutokea katikati. So ni kama namuon bro, kama uko ready kucheza hii game tuanze, usitoke nje. El Matador alikuwa one of the baddest.
El Matador ni Nurdin, aujajonga
Anamuonesha ni Nurdin, hujajua mimi ni Mwalalo. I think hapo I don't know what he was thinking, but Mawalalo vita ikianza waachiangi katikati. Ni wa deadly. Ushaipigana na Mwalalo wewe? Inakuwaga noma sana. I think anajaribu kuonesha Toxic hakuwa anajua ni Mwalalo, so itakuwa ni mbaya, itakuwa ni deadly.
mini mwalalo. Maya David kona blue kwenye bangalo na buy Sprite, unaweza pull up na lean et zimemshika nika ako jing we all this gold
Maya David zimemshika ni kaa ako jing, so sijui ni anatakiwa yeye, anaonekana tu ni kama anashikisha tu ama ni nini. Old is gold na ngaka sling. Anajaribu kumuonesha bro, old is gold. Huyo ni kijana wa kukama. I think hiyo ni kumwambia tu hivyo.
nang'aa kama sling, utadunge hapa wezi fanya kitu na do dancehall ama
Hata udunge nini hapa hakuna kitu unaweza do. Dance la mapiano kitu yoyote na do. Yani anajaribu kumuonesha yeye ni beast. It's like anataka kumwambia kama wewe jaribu kenye nafanya, huwezi bro hata na madawa.
piano kitu yote na do hizo kicks umevaa ni manamba 2 liza namba uno tunafuatanga mdundo.
Hizo viatu umevaa ni namba 2. Uliza namba uno. Sisi tunafuatanga mdundo. Vijana wanaandika. Kama kuna kuandika inaandikwa, vijana wanaandika bro. So kijana wako namba 2.
Chimbo chimbua malizwa na makumbo, wendo kipa karada na achia ambia
Chimbua. Chimbua chimbua ile vako ya majembe anaachia. Wewe ni kipa anaachia, ako ready, unadhani wewe ndio unakaa hapo. Sasa hapa I think atamuingililia.
mana top player ameingia, mi ndo kipa karada na achia ambia mana top player ameingia, mi mtu ba na flow kaga
Ati sikia hapo. Ambia mana. Si unajua walibanga jina ya Kasa Boss Mana, Boss Mana leader, siku hizi nasikia kuna mana mana mingi. So yeye anajitanga mana Mana T. Ambia Mana T top layer ama ni top what?
mtu ba na flow kaga si ingia, mi mtu ba na flow kaga sia, niko na knowledge ya kubaki on top ingia, mi mtu ba na flow kaga sia, niko na knowledge ya kubaki on top businessman nazimake nazikopi
Top layer ameingia. Okay, haya ijaisha. Akona knowledge ya kubaki on top. So ni kama ana warn. Ukiangalia their style of writing, ndio nakwambia hii mingi ya shule. Jari anajua kukaa on top. Toxic, are you sure unajua kukaa on top kweli? You sit, we have been here for a while.
Makenya ndoi hapa ukida unaweza copy
Amemuonesha ni aje bro, chukua mwa Kenya, unaweza copy. This is really bad guys.
Unaweza copy, niko na knowledge ya kubaki on top businessman nazimake nazikopi.
You're on top. Businessman.
We ni mtoe wa kukam kichwa chini cheza loki, kichwa chini cheza.
Okay. What the fudge?
Lee amemdiss na Loki. Unajua kuna ile ngoma ya Loki. Sikia.
Niko na knowledge ya kubaki on top.
Okay.
Businessman nazimake nazikopi.
Sikia. We mtoi wa kukam kichwa chini, cheza Loki, kichwa chini cheza
We ni mtoe wa kukam, kichwa chini cheza loki, kichwa chini cheza
Tuko O block na makando kwa giza.
Loki. Kichwa chini cheza Loki, leo ni mtoi wa kukam. You know the reason as to why I'm giving a lot of credits to this young. Number one, lyrically wako very okay. Then they have a style of writing and they are singing, they have melodies, they are nini. I think, I don't know whether it was a good one Toxic kwanza na now, but I think pia ni a good one. Juu itamsaidia pia kuimprove a lot musically. Haya. Turudi kwa Toxic tusikie anamaliziaje sasa verse ya mwisho.
Kwa search Muthaiga kwa Google na Johnny kitu different umepata. Niko solo labda kuja na your brothers. Iza niko hood na Google na Johnny kitu different sakwa.
Nataka tusikie vizuri.
Search Muthaiga kwa Google na Johnny kitu different umepata. Niko solo labda kuja na your brothers. Iza niko hood na maguna ita brothers.
Nakwambia pia Toxic kuna style maybe ana write si get. Maybe kuna kitu anafanya si get my videographer. Because hapa najaribu kusikia hizo lines, search Muthaiga utapata kitu different. Kuja kunitrace maybe kuja na your brother. Alafu yeye ako hood na ma goons. Ana call his brothers for example. What's the sense of that? Like anamtishia ni nini? Like I'm not getting it. Ama anamuonesha ako chini or that's what I'm saying. Also he's having a style ya kuwrite yenye probably I'm not getting it.
Kwa Google na Johnny kitu different umepata. Niko solo labda kuja na your brothers. Iza niko hood na maguna ita brothers. Wanajaribu kudistract career na hizo distract bandia. Bado na
Wanajaribu kudistract career na hizo distract bandia. So looking at it again, I ain't feeling an our attack. Anajaribu, it's like he's just picking up his mind.
kila msee mwenye amekwaminia kudicride kwa mti utadhani Zakaria. Kalia, kalia. Kojolele
Kalia kama hujui vako za ghetto ni ukiweka kidole cha kati juu, hii ni inaitwa kalia.
ngori chunga ni nani unaongelelea. Cold boy hadi kwa freezer na watokelezea dumpsite maasi kuna
Then ameenda kwa chorus. What do you think about that verse? Can we compare it to the next verses? Maybe acha tusikize hizi za vijana B-boys.
Wajana kula nare usiplay na stima.
Na stima, okay.
Tuko O block na makando kwa giza.
But hii beat ni mbaya.
Leo kuna boy analala kwa freezer.
Easy beat. Unasikia kila kitu, okay?
Mini wori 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 mini warrior.
Oh?
Wana baronja sana tukipatana, wanajifanya mamorio. Mini
This is wicked. AJ, pali huko wewe ushikwe ufungwe ndani. Bro amediss Toxic Lyrikali na ile part yake. Amemdiss like I think Toxic Lyrikali alisema mimi ni worry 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 wana boronja sana, but aendelee hivyo. Kuna vitu zingine anasema I won't play it because now sasa tuko kwa hii, sorry guys, but now this is wicked. Anadai boy anaboronja sana, lakini wakipatana anadai ni mamorio. Mimi ni wa East na sikutambui jo, eh? Kijana ni AJ alichokoza mojinga. Ushasikia alichokoza?
mini wori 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 mini warrior.
Wori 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 wana boronja sana tukipatana wanajifanya mamorio wa East na sikutambui morio.
Wana baronja sana tukipatana, wanajifanya mamorio. Mini wa East na sikutambui morio.
Take notes.
Take notes mini odi jo.
Mimi odi tambui morio.
Mini wa East na sikutambui morio. Take notes mini
Hiyo kwanza, that's why nasema these guys, it's like they have mastered the art of war. Tommy Lee used the same on a Masicka during vita yao. Kuna mali Masicka, ah no, sorry, Masicka alitumia verse a place ya Vybz Kartel alishaimba kitambo, akaileta akaitumia kama chorus actually, but wao wame take part ya Toxic kule ngoma yake ni Euphoria ama kama hiyo, wakatumia hiyo part hapo hivyo. That is what I'm calling yani smart moves, zile zenye hadi wewe mwenyewe huwezi, hauna comeback. Alafu sasa tusikie AJ akamaliziaje.
odi jo.
Na stack do hadi 34 brick foundation imestunya, wezi vunja hii brick.
The guy just dissed 34 brick. 34 brick is, if you know 34 brick, I think, I don't know 34 brick, so stay ongelea sana, but na feel ni kama ni group ya mavijana kadhaa Wanaikam kwa music pia and wako supported na nini Toxic Lyrikali ako kwa the same camp probably. Bokadoba, that Four Bricks, they have a connection. I don't know sana. But now AJ ni, not AJ, Emright. Emright ameamua ni aje? Amestakio do 34 brick. Foundation imestunya, huwezi vunja hii brick. Yo bro, you're just attacking someone and you're going hard on them. We, kichwa chini, ma bicycle kick. Ogopa, ogopa.
Wewe kichwa chini ni mabicycle kick, itabidi mmetapa, hakuna cha picks.
Kichwa chini. Kuna chapa.
Cross uppercut falano na
Like this is a war song. Unaelewa? Eh? Ni ma backflip. Ma bicycle kick zile matekeza. Nini? Hapa hivi hakuna mambo ya picks. Tunakumbuka tukiwa watoto tukicheza ile game, watu wanasema picks, unamwachilia arudi tena. Hapa ni hadi utap bro. We ni ma cross cross uppercut fala anaona dim dim. Bro ashaita boys mwingine fala anaona ma dim dim.
dim dim, ukidai smoke na mafati na maslim slim, official shirt nimepigilia na bling bling, mimi kingpin.
Unstoppable, stoppable, stoppable.
Unstoppable. Stoppable, stoppable.
Hata sikizi trap boys au zina bo. Niko hustle nina die only modo. Funga mdomo, wewe
Whoa! AJ, ulikuwanga wapi kwa hizi dancehall scene? Ama ulikuwa mnahitaji hii ndio mkam? These guys are fire, man. Are fire. I have to accept. Round one ni mbaya hii side ya STIMA. Dumpsite ni deadly, lakini ni deadly hii side eh. Huyu jamaa ameamua kuwapiga, yani venye wanaandika lyrics dhani kama hiyo camp ingine inaweza.
modo. Funga mdomo, wewe modo.
Wewe modo. I think kuna kuanga na Only More. So kuna jamaa anajiita Only More kwa hiyo that four brick nani alikuwa na post post vitu.
Boys au zina bo. Niko hustle nina die only modo. Funga mdomo,
Niko hustle na die only modo. Only Modo ni hiyo boys fulani. Only Mo kitu kama hiyo. So yako job anadai only modo. Funga mdomo wewe modo. Eh bro, mimi nimesema hawa vijana washikwe, wafungwe, waelezee waliandika aje hii. Hii ni diss track, hii ni kama ni music, ni diss track. Hata wewe mwenyewe unaweza sikiza usikii kama ni hii by the way, hii song unaweza watch mara 1 million.
wewe modo.
Modo.
Ati up block niko patrol, mafans wako chini wanashinda wamenitisha za macho, sina kitu kula vako, do zingine ziko kwa trafon, kata hiyo mwego. Up block niko patrol, mafans wako chini wanashinda wamenitisha za macho,
Like washatoka hata kwa hiyo B4 wako block wanapiga patrol, mafans wako chini wanashinda wananitisha za macho. Eh, noma sana.
sina kitu kula vako, do zingine ziko kwa trafon, kata hiyo tenje.
Yo guys, it has been your best Kasa Boss.
Tuko up block na makando kwa giza.
Kwa giza. For me, this song takes it number one.
Majame kula nare usiplay na stima. Watch kanyage.
Yeah, because when I'm doing all this, I have to use what I know. Like, first of all, I have to give credits to Buruklyn Boyz. They have really done a good job. Again, I have to give credit to Toxic Lyrikali. He did a very fast song after our Medis, and I'm expecting B-Boys to come back again because it really feels hot. It really feels good. And by the end of the day, in Immortal, and looking at it, for me, when you talk of musicality and everything, I'm sorry to say, but B-Boys wameenda nayo kwa STIMA. Beat pia nadhani beat yao iko very easy. We can hear everything so easy. It's a war zone safi sana, iliwapatia platform ya kushine. And they attacked differently. I would have expected them to go hard on Toxic Lyrikali. No, they just did musical. They just went musically, you know what I'm saying? So that was really fast. That was really easy for them. And as I'm saying, this is bad. And Toxic again, as I said, kwa hii, kuanalyze these two songs, I think I haven't understood Dumpsite kabisa. Ameandika pia na feature sana. You have to be very sharp maybe to get it, and I was unable to get. But looking at the Dumpsite song, it's more of, we know Dumpsite, what happens. Huko ni takataka zinatupwa, vitu za kitambo zishatumika. And for him, that's it. This is a dumpsite, so I don't have to go hard on it, because why mbona niji explain? So I think he tried kuambia tu I'm not on your league peke yake hivyo tu, kuonesha nyinyi mkijifanya fanya huku mimi nilikuwa naiba.
Mabeshte wangu wengi wameenda. Ukijaribu kunigoogle unipati, ukitaka kunikujia uweze nipata, labda mkuje na bro yako, na hata mkuja na bro yako utapata niko na magoons, tunaitana mabrother. Yani ni ile tu like trying kukuambia, "Bro, I'm not on your lane." So I don't know, but according to round one, I give it to Stima. Stima imechukua hiyo. So wacha tuone kama kutakuwa na round two. And talking of that, because na record this leo on Tuesday na tunaipost tu leo, nasikia kumekuwa na tafash about it. So guys, isifike hapo. Tufanye hapa kwa mtandao, tupelekane mbio, tusitresiane, because I also believe by the end of the day this is really entertaining. This is really entertaining and I can't wait. Hii inatusaidia sana kwa industry. Yep, so I go by the name Mana Boss, Mana Leader, and I'm out.